Sikilize basi, madoni tunaongea hapa. Eh? Weka namba yako kabla sija kutongoza, je, nakuonga bei gani? Chap chap mwanangu. Hela zinawashawasha. Taja namba yako dada. Sina muda.
Unajua maneno. Kwa sababu haiwezekani utoke huko from nowhere ukutane na mtu tu njiani humjui, alafu eti andika namba yako nikusaidie shida ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa alivyoona mimi nina shida.
Wao wanakuambia usimdharau usimjue, eti anadharau koti jamani. Kwa hiyo dadangu, uweke kiasi cha mwisho kuongwa bei ngapi? Sema basi nikuangalie cheki. Kwa upo. Dadangu. Sura imekushuka kama maporomoko ya Bizungu. Kuwa na matajiri hapa Mazedoni. Hujui mimi nani kwenye ukoo wangu mimi wamenisaidiaje?
Allah.
Eh? Dada nikikuangalia wanja una kabisa. Wanja una dada yangu, wanja umepinda, hamna wanja. Sasa sikia, mimi kwa mimi sikupi wanja. Mimi nakupa viwanja. Kutoka African Digital Investment wanauza viwanja vimenyoka Sinza, kampuni yao yani ofisi yao iko Sinza. Kwa vipi? Unataka kiwanja, unataka kiwanja? Kutoka African Digital Investment Group. Africa Digital Investment Group naenda kuchukulia kiwanja hapo mtoto. Hao wanahusika mambo ya viwanja, viwanja vya serikali vimepimwa, wana hati juu. Nikubali basi nikupe kiwanja kutoka Africa
Kwa hiyo utanipa kiwanja.
Investment. Yeah, nakupa mimi kutoka African Digital Investment Group.
Kweli?
Kweli?
Uhakika?
Eh. Hiyo basi namba.
Kwa hiyo kweli utanipa kiwanja?
Hii kiwanja kinakupa.
Kweli?
Eh, andika namba bwana.
Sasa mimi naona hata haina haja ya kuandika namba.
Ah.
Unaonaje tukaenda?
Ah, wewe una nini? Hata hujaanza kwenye hatua ya kwanza ya namba, ah we.
Twende jamani.
Bado hujasema.
Sasa si uongo basi.
Na utasema.
Kwa hiyo kiwanja nacho basi.
Yaani mpaka useme.
Bana kaka usinifanyie hivyo bana.
Yaani hapo bado.
Kaka.
Toka.